Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Ni katika poli zito na poli nene kwelikweli, ni msitu ambao umesheheni kila aina ya viumbe na kila aina ya wanyama, lakini aungurumapo mnyama simba, mnyama mkali kwelikweli, nani awezaye kuinua uso wake? Ni katika msitu wa kundi D wa shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club ndiye kwa sasa ni kinara, yuko nafasi ya kwanza kileleni kabisa, akisikilizia joto la kule juu, akisikilizia baridi inavyompuliza, huku akihitaji kuweza kuwa juu zaidi ya hapo alipofikia. Ni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club wameonyesha unyama wake na ukali wake katika msimamo wa kundi D shirikisho barani Afrika, ambapo alikutana na mpinzani wake RS Berkane, ikiwa ni mchezo wake wa nne tangu michuano hii ya hatua ya makundi kuanza, ambapo ndani ya michezo minne mchezo mmoja akapoteza huku miwili kavuna pointi tatu muhimu na mchezo mmoja akaweza kujipatia pointi moja kwa kutoshana nguvu ndani ya dakika 90. Mchezo ulikuwa ni wavuta ni kuvuta kwa pande zote mbili, si kwa Simba Sports Club wala kwa RS Berkane ambaye alikuwa amealikwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, wote wakihitaji kuweza kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa upande wa RS Berkane, yeye kikubwa alikuwa akihitaji zaidi angalau kuchukua hata pointi moja, lakini ni kitu ambacho kimeshindikana ndani ya dakika 90. Ndani ya kipindi cha kwanza cha dakika 45, mnamo dakika 44 Pape Ousmane Sakho ameweza kutikisa nyavu za RS Berkane, ambalo goli hilo limeweza kulindwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ndani ya dakika 90 na kuwasababishia kuchukua pointi tatu muhimu katika dimba la nyumbani la Benjamin William Mkapa, huku wakidhihirisha kauli yao ya kusema kuwa hatoki mtu kwa Mkapa. Na tangu michuano hii kuanza kwa mwaka huu 2021 2022 Simba hajapoteza katika dimba la Mkapa, na inadhihirika kwa mchezo wa hii leo ikiwa ni mchezo wao wa pili kwa msimu huu. Sasa tunasubiri mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa tatu utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kutamatisha hatua ya makundi kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo atacheza dhidi ya US Gendarmerie. Hali itakuweje? Je, kauli ya hatoki mtu kwa Mkapa itaendelea kuvuma kama ilivyofanyika kwa siku ya hii leo dhidi ya RS Berkane? Hayo yote yatadhihirika ndani ya dakika 90. Simba Sports Club sasa yuko kileleni akiwa na pointi zake 7, huku ASEC Mimosas ikiwa na pointi zake 6 akiwa nafasi ya pili, lakini RS Berkane naye yuko nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 6, huku US Gendarmerie akiwa na pointi zake 4 na nafasi ya 4. Simba Sports Club katika kundi D ndiye yuko kileleni kwa sasa. Kwa upande wa nyota wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amewapongeza wachezaji wenzake kwa kuweza kufanya vyema japo yeye hakushiriki katika mchezo ndani ya dakika 90. Clatous Chota Chama ametoa kongole kubwa kwa wachezaji huku akiwa na matarajio makubwa ya Simba Sports Club kuweza kufuzu hatua ya robo fainali.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa matokeo na chochote kimetokea hapa. Mimi nawapongeza wachezaji wenzangu, wamepambana kweli na wameonyesha kwamba tupo home. Unajua hapa Mkapa tunatakiwa tuonyeshe watu kwamba hapa ni home ground yetu na tupate, lazima mtu atoke hapa. Kwa hiyo kama umeona hapa tuko na pointi 7, tumeshinda mechi mbili, moja draw. Kwa hiyo hapa imetupa nafasi nzuri, tutaangalia vipi cha kufanya kwenye hizi mechi zimebaki mbili, na naamini tutavuka hii kundi. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji wenzangu na nimefurahia sana.
Simba Sports Club sasa amebakiza michezo miwili mkononi, ambapo mchezo wake wa ugenini atacheza dhidi ya ASEC Mimosas mnamo tarehe 18 ya mwezi huu wa tatu, majira ya saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini hiyo hiyo tarehe 18 US Gendarmerie yeye atacheza dhidi ya RS Berkane majira ya saa 11 kamili za jioni. Mchezo wa pili kwa upande wa Simba Sports Club atamalizia katika dimba la Mkapa ambapo atamkaribisha US Gendarmerie majira ya saa 10 kamili za jioni mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 4. Lakini RS Berkane naye atacheza dhidi ya ASEC Mimosas mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 majira ya saa 10 kamili za jioni. Na katika msimamo wa shirikisho barani Afrika kundi D, Simba akiwa yuko kileleni na pointi zake 7 na amebakiwa na michezo miwili. Inatakiwa Simba aweze kujihakikishia kuvuka katika hatua inayofuata angalau kwa kuweza kushinda mchezo mmoja na kuchukua pointi 3 muhimu na kufikisha pointi zake 10. Kila laheri Simba Sports Club, kila laheri mnyama poli, kila laheri mnyama uliyeko kileleni, kila laheri wewe unayepeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, Simba Sports Club katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika, kwani kufanikiwa kwa Simba ni kufanikiwa kwa Tanzania kiujumla. Kila lililo jema.